Niache, nimemaliza kazi.
Eh?
Kazi nimeimaliza. Nimemaliza kazi. Hawezi kunisumbua mtoto mdogo yule.
Safi.
Nimetoka kwa mganga. Hapa nilipo ameniambia kwamba nipeleke nyayo yake. Yaani nikishapeleka haitwi tena Mwinjuma yule. Yule anaitwa marehemu.
Kwisha, safi sana.
Hawezi kunisumbua mtoto mdogo. Mimi naumia. Naumia kwa sababu yake yeye. Kwa sababu gani niweke roho juu mtoto mwenzie? Nimemlia chake.
Na nakwambiaje? Wewe leo kulishindwa nipe mimi konta nitalimaliza.
Wewe bwana utanichelewesha, wewe utamuonea huruma yule. Wewe niache nifanye mimi kama mimi mwenye uchungu na mtoto wangu. Mpumbavu yule.
Wewe unaniamini? Mimi nakwambia kila kitu nitakimaliza. Yule anajifanya mtoto anaujua huu, sisi tunaujua huu hapa huu. Na ataiona shughuli yake. Ataisoma hiyo kwenye magazeti, yuko wapi ataisoma.
Nina uchungu mpaka najisikia vibaya. Wewe niache.
Maliza mchezo.
He, yaani yule kama yeye mwanaume mimi mwanamke.
Lazima ataona habari yake. Yeye anaujua huu, sisi tunaujua huu hapa huu. Ataiona hiyo habari hata kwenye magazeti ataiandika. Imeisha hiyo.
Ah, shangazi wewe. Shikamoo. Wapi shangazi asubuhi asubuhi?
Nyo.
Haya, vipi? Mbona umekuwa kama vile umenyeshewa na mvua? Maanake umekuja uko doro, uko doro sawa na kujua wewe ni mtu wa kunyunyuruka nyunyuruka nyunyuruka.
Basi jambo kidogo tu we unakaa unasusa, unakosa raha, lakini leo umezidi. Yaani nakuona tangu kule unakuja naona kabisa yani kama vile sijui macho unaumwa. Umepigana huko amekudunda. Sasa una matatizo gani?
Kiukweli ba mdogo, ili swala mimi na shangazi yangu sasa hivi naona nazidi kuwa pabaya. Yaani kila kukicha naona mambo yanazidi kuwa makubwa ba mdogo.
Unajua Mwinjuma, wewe ni mtu mzima. Alafu wewe ni mtoto wa kiume. Tumepewa hili hapa hili. Unaliona hili? Hili linaitwa koromeo. Wengine wanasema kaba. Unakuwa na ujasiri wa kuweza kukaa na vitu na kukabiliana navyo vinavyotokea. Hata ukisikia watu wanasema kuwa uyaone, ndo mambo kama hayo. Katika maisha yako lazima upitie vitu ambavyo utakuja kukaa na wajukuu zako wasimulie hapo baadaye. Au hata wanapokuja watu wana majaribu na mitihani yao, unavuta flashback. Unakumbuka nawe katika mlolongo wa maisha yako vitu kama hivyo ulivipitia. Sasa unataka tu wewe uwe kama mtoto tu. Hayo si majaribu hayo. Huu ni mtihani. Siku zote unapopata mtihani ufanye kama daraja, unaupita, ukivuka umeshinda. Au sio bana? Alafu mimi nikitizama vizuri ili tatizo lako na shangazi yako, huwa nalifananisha na saa 12 asubuhi, no, nalifananisha na saa 12 ya jioni kwenda saa 12 asubuhi. Unapotoka jioni linaingia giza. Giza linakwenda linakuja kuwa giza totoro, wanaita usiku wa manane. Sasa ndio hapo ulipo wewe mlipofika na shangazi yako. Sasa hivi hapo kwa usiku wa manane. Kwa unapozidi huo usiku ndio inakuja alfajiri, kunapambazuka. Kwa hiyo hayo yatakwenda yataisha. Na mimi nikitizama kwa mlipotoka mpaka hapo mlipofika, hakuna marefu yasiokuwa na ncha. Achana kuwaza na hivyo vitu, fanya shughuli zako Mwinjuma.
Yaani kuna muda unafikia mpaka namkumbuka marehemu babangu. Naona kabisa kama angekuwepo nisingepitia ambayo unapitia.
Hapo sasa unamkufuru Mwenyezi Mungu. Mimi sikukatazi wewe kumkumbuka marehemu baba yako, ni sawa. Lakini unapomkumbuka baba, unatakiwa unamwekea ubani kidogo pale, unampigia Suratul Fatiha visura viwili vitatu, unamwombea dua. Basi insha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Jalla Jalali anapokea ile dua, analifanya kaburi lake kuwa miongoni mwa viwanja vya peponi, kwa sababu wewe ni mtoto wake, na mtu anapokufa vitu kama mtoto mwema, sadakatul jaria na kadhalika ndio vinavyoweza kumuendelezea amali zake. Sasa wewe unamkumbuka baba yako kwenye mambo ya kipumbavu tu, alafu unakaa unanyuruka nyuruka, unamsaidia nini? Sasa mimi nikwambie kitu kimoja bwana Mwinjuma. Yule shangazi yako mimi yule ni dada yangu. Baba mmoja, mama mmoja. Yule mimi najua namna ya kuzungumza naye ili jambo likafika mwisho. Wewe niachie mimi, wewe kaa pembeni. Mwanzo nililipokea lakini kwa mkono mmoja niliweka kwa hivi. Leo nalichukua kwa mikono yote miwili. Ili swala mimi nitalishughulikia, nitalifanyia kazi. Nipe kama siku mbili tatu nne hivi, utaona mabadiliko makubwa tu.
Sawa ba mdogo, lakini basi jitahidi ile jambo liishe haraka ba
Sasa kwa nini unanipelekesha? Sasa kwa nini unanipelekesha? Kwani si nimekwambia nalifanyia kazi? Sasa kwa nini unaanza kujifanya nijitahidi? Nijitahidi kwa sababu gani nijitahidi? Hayo mambo ya kupelekeshwa pelekeshwa mimi ndo sitaki hayo. Mimi usiniache, umenichokonome. Mimi nikishasema kitu nakifanyia kazi nimesema. Sasa ningekuona mtu wa maana hapo ungejisachi sachi, ba mdogo mwongea jambo la maana, buku basi hili. Lakini unakaa unazidi kutia huruma, atakufanyaje bwana?
mdogo. Mimi hapa buku sina. Sasa mimi nikitoka huko nitakuletea buku basi na papai.
Papai mimi nimekwambia sijapata choo. Hilo papai hata ukikosa achana nalo, lete buku. Alafu ukipata na sigara kali, nyota, niletee pia. Sawa?
Basi ndio hivyo ba mdogo, jitahidi.
Unaaga mara saba saba, nijitahidi, nijitahidi, mimi jina langu sio Idi. Wewe umeaga uende jitahidi hivi yaani wewe mimi nakushangaa. Haya ndio mambo yanayokusumbua ubadiliki we mtoto. Wewe sio akili hizo umepata wapi? Kitu tunakwenda mbele, tunarudi tena nyuma. Tunakwenda mbele, tunarudi tena nyuma. Sasa tutafika namna hiyo? Nenda bwana, fanya hivyo nilivyokuelekeza. Kwa hiyo sasa kama saa ngapi hivi hiyo buku?
Kama alasiri.
Alasiri. Haya nitasubiri.
Sawa ba mdogo, mimi naenda.
Sharifu mwanangu, mimi msimamo wangu uko pale pale. Siwezi kubadilisha msimamo wangu hata siku moja. Yaani nitahakikisha Mwinjuma atakufa muda si mrefu. Sio kwa unyama alionifanyia.
Yaani mimi roho inaniuma. Najua mimi moyoni mwangu najisikiaje. Naelewa mimi.
Mimi pia nakuunga mkono. Sio kwa 100%, 200%. Mimi mwenye roho inanifukua, inanikereketa. Ninavyomchukia. Sitaki kumuona hata kwenye uso wa dunia. Ni basi tu.
Wewe niachie mimi. Niachie mimi kwa kila kitu. Mtoto ni mle mwenyewe. Leo nifanyie upumbavu. Anautesa moyo wangu. Kitovu chake kilipofukiwa mimi napajua ni wapi. Nitamuonyesha.
Sawa. Ninakuachia wewe, ninakuamini wewe. Ila yule mtoto anajifanya anaujua huu, sisi tunaujua huu hapa. Sikuagi. Zingatia hayo nimekuambia.
Wewe nenda.
Sawa.
Ah, dada, salamu alaykum bwana.
Wa alaikum salam.
Ah, habari za siku mbili tatu.
Namshukuru Mungu tunaendelea vizuri. Sijui nyinyi huko mlikotoka.
Ah, bwana we, mvua tu. Hivi leo naona ndo kidogo alhamdulillah, angalau mimi nimefua nguo zina siku ya 6 sasa hivi.
Hazijakauka.
Ah, wapi? Mpaka zinavunda.
Hey. Zitakuwa nguo tena hizo?
Ah, lakini hili la nguo huenda leo likaisha, jua si limetoka, ila kuna kitu kimoja ndio kinachonisumbua, upweke dada. Ndio maana nakwambia jitahidi ndugu yangu, mtafutie wifi yako.
Kaka nikutafutie mie?
Ah, kwani tatizo? Lakini mnakumbuka mke wangu wa kwanza? Mlisema sana, oh, azai, anajaza choo, mchoyo. Lile la kutokuzaa mimi nilimwachia Mungu. Lakini nilivyothibitisha kweli mchoyo, kwa kweli sikuweza kumvumilia. Sasa hivi sitaki tena lawama. Mtafutie mwenyewe wifi yako ambaye utamwona na sifa zote za kuwa mke. Mimi nitakuheshimu kwa sababu najua huwezi kuniingiza shimoni.
Wala usijali. Jirani tu hapa yupo.
Ah, hilo bonge. Mimi sitaki mitipwa tipwa bwana. Nataka unitafutie katoto kadogo dogo hivi. Chembamba. Saizi 15, 16 hivi. Ndo maradhi yangu hayo.
Hata kama kinenepa nenepe nyumbani kwako.
Anenepe pale. Ndio watu watasema zimempenda.
Sawa, yupo. Kaka wewe, hapana.
Tutafanya bwana dada, tuachane na hayo bwana. Kimsingi huu mguu ni wa kwako.
Mbona nitisha kaka?
Ah, wala usiogope, ni mambo tu ya kawaida. Kwa sababu si wajibu sisi tulizaliwa wanne, lakini Mwenyezi Mungu amewachukua wenzetu, tumebakia wawili. Kwa hiyo mimi nafikiri ni vyema nikiona labda wewe umeteleza nikuelekeze, na wewe ukiona mimi nimeteleza unanielekeza. Ndo maana ya kuwa ndugu. Hii dunia tunapita dadangu, kila kitu tutakiacha hapa. Sasa kwa sababu tunapita, kwa nini tuishi maisha ya visasi? Sio sawa. Kwa hiyo nakusihi dadangu, achana na mambo ya visasi. Avijawa tayari ameshafariki. Jambo la muhimu kumwombea dua Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi. Kwani Avijawa ndo mtu wa kwanza kufa? Kila nafsi itaonja umauti. Hebu achana na visasi bwana.
Kaka, ujue hili jambo unaongea kirahisi rahisi. Kwa sababu Havijaa sio mtoto wako. Na wala hujui uchungu wake. Mimi muuaji wa mwanangu, mimi namjua kaka. Na unajua fika mimi sijasoma, sijui kusoma. Picha pia sioni. Kakaangu. Nani asijua kama Mwinjuma alikuwa anamtaka mwanangu? Na isitoshe pia amekufa akiwa nyumbani kwake.
Hiyo bado haitoshi kuthibitisha kwamba Mwinjuma ndio amemuua Avijawa. Swala la Mwinjuma kumtaka Avijawa, sasa kama mtu anamtaka anampenda ndio amuue. Mimi yule Mwinjuma ni mtoto wangu, lakini rafiki yangu. Mara nyingi huwa nakaa nazungumza naye vitu vingi. Alikuwa anampenda sana Avijawa. Kwa mahaba alokuwa nayo isingethubutu kufanya tukio kama hilo. Ule ni mtihani tu umemtokea. Kwa sababu Mwenyezi Mungu amekifanya kifo kuwa ni siri. Huwezi kujua lini mauti atakukuta. Hivi nikuulize, si wajibu, tumekaa mimi na wewe hapa nyumbani kwako, Mwenyezi Mungu akaichukua roho yangu, wewe ndio utakuwa umeniua? Unakosea, si wajibu. Nakwambia kama ndugu yako kwa sababu nakupenda. Yule Mwinjuma ni mtoto wetu. Hata wazazi wake walikuwepo kaburini, wanasoneka kwa kitendo tunachomfanyia. Unamueleleza. Acha hayo mambo.
Kaka, unajua nakuheshimu. Kama huna jambo la maana kuja kuniambia mimi nyumbani kwangu, naomba uondoke.
Unasema?
Uondoke.
Ah, Dada siwajibu unanifukuza?
Ndio na